Rehema Kavishe Sport Lady kutoka ndani ya Dream Online TV, tayari nipo hapa kuhakikisha basi naendeleza mwendelezo wa habari mbalimbali ambazo tunakuwa tunakusogezea hapa kila siku. Bana, tunajua basi sasa hivi mambo yamenoga kabisa, mambo ni mazuri. Tukilinganisha mambo haya yamekuwa mazuri ni mara baada basi ya Mungu kutubariki, korona kupungua mpaka ikapelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuweza kututangazia kwamba basi michezo yote itaendelea, lakini pia kidato cha sita watarudi shule, lakini pia wanavyuo watarudi chuoni. Basi imekuwa ni furaha sana na kumekuwa kuna habari nyingi sana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kauli hiyo ya Dr. Magufuli. Sasa watu ama vilabu mbalimbali tayari wamekwisha kuanza mazoezi kama kilabu cha Polisi Tanzania siku ya jana walishuka pale katika viwanja vya Ushirika wakaweza kuanza mazoezi, lakini pia jana klabu ya Yanga iliweza kufanya vipimo, lakini siku hii hapa ya leo basi kutokea Simba Sport Club na wenyewe basi wameweza kutinga kambini kibabe. Naweza kusema napenda sana kutumia kauli hiyo kwa sababu the way wameingia basi mwenyewe itakuwa kweli na kupendeza. Wameingia wamependeza na wanaonekana kweli ni wanaume wamerudi kazini, lakini haijatosha, sio kwamba tu wameingia kambini, bali walipoingia kambini wameweza kufanyiwa vipimo vya afya zao. Lakini pia tulipata kuona siku ya jana Meddie Kagere aliweza kufanikishiwa kutoka nchini kwao Rwanda na kuja hapa Tanzania, kwa kuwa tunajua sasa hivi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ni kazi kweli kweli. Lakini Simba wamefanya yao, wamejitahidi kadri wawezavyo, basi wameweza kumsogeza top score ama anazungumzia mfungaji bora mpaka sasa hivi, bado haijathibitishwa wala bado ligi haijaisha, lakini mpaka sasa hivi yeye ndio yuko pale kileleni akiwa na magoli 19 kutokea Simba Sport Club. Kwa hivyo jana wamehakikisha basi wameweza kumrudisha nchini na siku hii hapa leo ameweza kuungana na wenzake kambini, na yeye pia ameingia kambini siku hii hapa ya leo Meddie Kagere. Lakini mpaka sasa hivi bado kuna wachezaji watatu ambao basi kidogo bado mambo hayajakaa sawa ili waweze kurejea hapa nchini. Wachezaji wa timu ya Simba Sport Club leo asubuhi wameingia kambini tayari kujiandaa na michuano ya ligi baada ya mazoezi baada ya zoezi la kufanyiwa vipimo kukamilika. Asilimia 95 ya wachezaji wa Simba wote ukiachana na watatu wa kigeni Francis Kahata, Sharaf Eldin Shiboub na Clatous Chota Chama ambao wamekwama kwenye nchi zao tayari wamefanyiwa vipimo hivyo ambavyo ni muhimu kuelekea msimu huu wa ligi. Majibu ya vipimo hivyo kwa wachezaji yatatolewa na uongozi baada ya taratibu za kimaabara kukamilika. Basi ndo kama hivyo, asilimia 95 wamepimwa. Tunaweza kusema hivyo kwa kuwa bado kuna wachezaji watatu ambao bado wako katika nchi zao, Clatous Chota Chama akiwa Zambia, Francis Kahata Nyambura akiwa Kenya, huku Sharaf Eldin Shiboub akiwa Sudani. Wote wamekwama, hawajaweza bado kufanikisha kuja hapa nchini, lakini kila kitu tunaamini kitakaa sawa kwa kuwa mbele ya Simba basi tunaamini basi wanaweza kufanya lolote. Basi wacha tuone ni nini ambacho kitaendelea kufanyika, lakini wachezaji wengine wote tayari wapo nchini, wote wa kigeni pia unaowajua wapo nchini, Brazili Fraga pamoja na mwenzie Taironi wapo nchini, lakini Kagere yupo nchini, Deogratias Kanda yupo nchini, na wote ambao unajua wanatokea nchi tofauti na Tanzania wapo nchini, kina Pascal CG Wawa wote basi wapo nchini, isipokuwa tu wachezaji watatu Chama, Kahata pamoja na Shiboub bado hawajafanikiwa kukamilisha taratibu za wao kuweza kutoka nchini kwao kuweza kufika hapa kwa ajili ya kuendelea na ligi. Mazoezi kwao siku hii hapa leo yataanza mishale ya jioni, lakini pia tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV ni nini kita happen kunako mazoezi hayo ya Simba Sport Club, kwa kuwa tuko hapa kuhakikisha tunakufurahisha. Unachotakiwa tu ni kukaa karibu na sisi ili ujionee ni nini hasa basi kitatokea kunako mazoezi ya Simba. Lakini pia chochote kinachoendelea, ratiba itakapotoka, tunajua Jumatatu ndio tarehe 1 kama sijakosea. Basi Wacha tusubiri na tuone kama hiyo tarehe 1 basi ligi pia itakuwa bado hawajaanza. Kwa mujibu wa TFF tu wanadhani kwamba zitasogezwa siku 5 4 mbele baada ya tarehe 1 basi ndipo ligi inaweza kuanza. Kwa hiyo weekend ijayo tunatakiwa tutarajie mema kuweza kuona basi ligi inaendelea, raha zinarudi, japokuwa hairuhusiwi basi kufika uwanjani kwa mashabiki, lakini tunaamini ukifuatilia kupitia redio, ukifuatilia kupitia TV pia utakuwa unafurahia. Kila kitu kinawezekana. Nimeona nikusogezee hiyo hapo kwa faida mdau mpenzi mtazamaji wa Dream Online TV, lakini shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, especially pia shabiki wa michezo, maana kuna watu wanaifuatilia michezo na hawana timu. Kwa hivyo popote pale ulipo, enjoy yourself. Hii hapa ni Dream Online TV na sauti uliokuwa ukisikia naitwa Rehema Kavishe, lakini ni binti pekee Sport Lady kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe na utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia usiache kufuatilia habari zetu kunako mitandao ya kijamii katika ukurasa wetu wa Instagram @DreamOnlineTV. Utatupata huko na utapata habari breaking news za hapa na pale, utazipata kupitia huko huko ndani ya Dream Online TV kwenye official page yetu ya Instagram. Pia kama unataka kubadilishana mawili matatu na watangazaji, basi pia unaweza ukacheki na Calvin Novat kunako Instagram yake pamoja na Facebook @KevinNovat, na utampata huko vizuri kabisa. Naitwa Rehema Kavishe kwenye ID yangu, lakini Ray Kavishe Sport Lady ukiniita utakuwa hujakosea. Mpaka wakati mwingine, nipende kukushukuru na nikutakia wakati ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.